Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeainisha mambo muhimu ambayo yamo kwenye kanuni hizi, na miongoni mwa haya ni pamoja na wajibu wa vyama vya siasa kufanya kampeni za kistaarabu na kujiepusha na mambo yanayoweza basi kupelekea uvunjifu wa amani. Hilo ndilo la kwanza. La pili, serikali kwa upande wake kuona kwamba ina wajibu wa kutoa fursa sawa ya vyama vya siasa kuweza kufanya kampeni, kutumia vyombo vya habari vya umma na kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na hali ya utulivu na amani. Na kitu cha tatu ni kwa tume yenyewe kuwajibika kwenye mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa wa huru na wa haki na kuhakikisha kunakuwa na usawa katika mchakato wa uchaguzi. Sasa chama ambacho hakikusaini au hakikushiriki katika kusaini maadili haya, chenyewe hakitapata fursa ya kushiriki kwenye uchaguzi mkuu na chaguzi ndogo nyingine zote zitakazofanyika kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Tayari kanuni hizi zimekwisha kusainiwa na chama ambacho hakijashiriki kusaini ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa mambo haya machache ambayo nimeyainisha hapa, kama msisitizo ambao umeainishwa kwenye kanuni hizo, na ukiwa unatoa wajibu kwa tume yenyewe, kwa serikali, lakini pia na vyama vya siasa. Dickson, tunadhani kwamba ilitosha kabisa kujenga uhalali wa vyama, kuona kwamba vimepata ile haki ya msingi ya kuweza kushiriki na hatimaye mambo yaweze kukaa sawa.
Hii sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 2024 kifungu cha 162 ni kweli kina sheria inataka tume ya uchaguzi ishirikishe vyama vya siasa kuandaa kitu kinaitwa maadili ya uchaguzi kwa vyovyote vinavyoitwa. Haya maadili ni kama yanaongoza mwenendo wa uchaguzi tu, uchaguzi ufanyikeje. Lakini bado sheria ina utata, haiko wazi. Ukisoma kifungu cha 162 hakizungumzii habari za kusaini au kutokusaini, ukifuatilia. Kwa hiyo tume kama imekubaliana na vyama vya siasa ikaweka sheria za maadili, mchakato wa kusaini ni sawa, lakini kwa chama ambacho hakitasaini, sheria haiko wazi, haisemi, haizungumzii habari za kusaini au kutokusaini. Ukisoma pale mwishoni nasema sheria hizi zitazingatiwa na vyama ambavyo vitashiriki uchaguzi. Kwa hiyo sheria haikatazi kwamba yule ambaye hajasaini asishiriki. Kwa mfano, chama ambacho kitaanzishwa 2025 kukawa na uchaguzi mdogo hapo katikati baada ya 2025.
Okay.
Huwezi ukasema kwamba kwa sababu haikusaini na sheria hizi hizi za maadili zitatumika hata kipindi cha uchaguzi mdogo. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba wewe umeanzishwa 2026, umepata usajili wa kudumu. Kwa hiyo kwa sababu hukusaini au hutashiriki. Na sheria haisemi kwamba kutakuwa na mchakato, kila anayesajiliwa tu basi inatakiwa asaini hizo kanuni za maadili. Kwa hiyo inaweza ikawa tu ni busara nje ya sheria, na hili limeleta mjadala wa kisheria. Ndio maana kama umesikia kuna watu sasa wanasema watakwenda mahakamani, lakini kubwa kabisa kwa habari ya Chadema. Chadema wao wana mwelekeo mwingine tofauti kabisa. Tofauti kabisa kwa habari ya kusaini hizi sheria. Wao walisema hawatasaini. Kwa hiyo kama ulimsikiliza Bwana John Mnyika, yeye aliandika barua kwamba yako mambo ya msingi ya kiuchaguzi ambayo tunatakiwa kuya address kama taifa, ndo twende kwenye hii mambo ya sheria za maadili. Kwa hiyo kwa habari ya uhalali wa kusaini au kutokusaini, sheria ipo kimya.